Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Popote pale ulipo, ukiwa unazidi kutufuatilia taarifa ambayo imetufikia moja kwa moja ni kwa mkurugenzi wa mipango TAKUKURU Kulthum Mansuri, ambaye Machi 28 siku ya Alhamisi alitajwa na Rais Magufuli kwa tuhuma za kuwadhulumu viwanja baadhi ya wafanyakazi wenzake wa TAKUKURU, amekamatwa na kufikishwa kituo cha polisi Oysterbay. Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo, Kulthum alikamatwa Alhamisi hiyo hiyo Machi 28 na kupelekwa kituo cha polisi cha Oysterbay, Dar es Salaam, ambapo siku ya Ijumaa ameweza kufikishwa mahakamani. Na aliyekuwa mkurugenzi huyo wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Kulthum Mansuri, siku ya Ijumaa amefikishwa mahakamani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam, akikabiliwa na makosa 8 ikiwemo la utakatishaji fedha wa shilingi bilioni 1.4. Kulthum amepandishwa kizimbani Ijumaa Machi 29 akitokea kituo cha polisi cha Oysterbay Dar es Salaam, ambako alikuwa mahabusu toka Alhamisi alipokamatwa kwa tuhuma hizo. Mshtakiwa amekosa dhamana kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kumpatia. Rais Magufuli siku ya Alhamisi akizungumza Ikulu mara baada ya kumwapisha balozi wa Tanzania nchini Cuba Valentino Mlowola, alisema kuna mkurugenzi mmoja makao makuu TAKUKURU aliwauzia viwanja hewa wafanyakazi wenzake, lakini anashangaa hajapelekwa mahakamani hadi sasa. Rais Magufuli alisema wala sijapata taarifa ya kwamba hizo fedha amezirudisha kwa wafanyakazi aliowadhulumu. Wafanyakazi wanaumia, wanalalamika pembeni. Amewadanganya kwamba ana viwanja Bagamoyo, lakini mpaka leo hawajapewa, alisema Rais Magufuli.
Kuweza kuhojiwa na mamlaka na kuweza kukusanya ushahidi. Kwa hiyo swala hili au swala jingine lolote ambalo linajenga tuhuma lazima lipelelezwe, lazima lichunguzwe. Pale ambapo inathibitika na kubainika kwamba upo ushahidi wa kutosha, ndipo atakupelekwa mahakamani. Kwa hiyo zoezi zima linaweza likachukua muda. Kinachohitajika ni kufanya haraka na kuweza kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanapelekwa mahakamani kama ambavyo sasa hivi Bi Kulthum anapelekwa mahakamani kujibu mashtaka yake. Ndugu zangu, nadhani hakuna swali. Kwa hiyo niwashukuru, niwakaribishe tena, niwapongeze kwa ushirikiano. Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu tena. Awali ya yote ni washukuru sana kwa kuweza kufika makao makuu ya TAKUKURU, na niwashukuru sana kwa kuendelea kuonyesha ushirikiano wenu na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mapambano haya ambayo serikali yetu inayoongozwa na Daktari John Joseph Pombe Magufuli imejizatiti kuweza kupambana na vitendo vyote vya ubadhirifu wa mali ya serikali, rushwa na mambo mengine yanayofanana na hayo. Leo hii tumewaiteni kwa taarifa moja tu ambayo kama mlifuatilia vizuri tukio lililotokea jana Ikulu wakati taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ilikuwa ikitoa taarifa yake ya mwaka. Mheshimiwa Rais aliongelea swala la mmoja wa watumishi wetu ambaye alijihusisha na vitendo vya kufanya ulaghai na kuweza kujipatia fedha nyingi sana. Na Mheshimiwa Rais alitaka kujua tumefanya nini. Sasa leo tumewaiteni kuwajulisha hatua ambazo tumeshazifanya. Kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU leo Machi 29 mwaka 2019 imemfikisha mahakamani aliyekuwa mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa kosa la kugushi na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na vifungu vya sheria, vifungu namba 302, 333, 335 A kifungu kidogo Na 337 vya Sheria ya Kanuni ya Adhabu sura ya 16 pitio la mwaka 2002. Bi Kulthum Ahmed Mansur ndio jina la huyo mtuhumiwa, anadaiwa kugushi nyaraka mbalimbali na kujipatia fedha taslimu kwa njia ya udanganyifu zaidi ya bilioni 1 na milioni 400 kutoka kwa watumishi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa ahadi ya kuwauzia viwanja vilivyoko katika eneo alilodai kuwa alikuwa akilimiliki kihalali huko maeneo ya Nzole Ukuni, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Bi Kulthum Ahmed Mansur yeye alijiunga na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na kuwa katika nafasi ya mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini Oktoba 2009 akiwa amehamishiwa kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria. Sasa tuhuma zinazomkabili ni kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2012 mtuhumiwa huyo akiwa mwajiri wa TAKUKURU kwa cheo cha mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini, aliwajulisha watumishi wa TAKUKURU akidai kwamba analo eneo kubwa la ardhi analolimiliki kihalali katika eneo la Bagamoyo mkoani Pwani na kwamba anataka kuwauzia viwanja watumishi kwa utaratibu wa kulipia fedha taslim au kwa kulipia kidogo kidogo kwa wale watakaohitaji. Viwanja hivyo ambavyo vilikuwa vya ukubwa tofauti tofauti vilikuwa vikiuzwa kwa thamani ya kati ya shilingi milioni 5 na milioni 7 kwa mtumishi binafsi kwa utaratibu wa kulipia fedha taslim au kidogo kidogo kwa awamu. Watumishi wa TAKUKURU walikubaliana na utaratibu huo na walijiorodhesha kununua viwanja hivyo wao pamoja na ndugu zao na kumlipa Bi Kulthum fedha taslim au kwa awamu kwa utaratibu waliokubaliana. Baada ya makubaliano hayo, watumishi waliokamilisha malipo yao walioanza kuona dalili za kudanganywa baada ya kutokabidhiwa hati ya viwanja wala nyaraka yoyote inayoonyesha umiliki halali wa viwanja au kiwanja ambavyo walikuwa wakinunua. Na walipofuatilia na kumuuliza, Bi Kulthum Ahmed Mansur alisema viwanja hivyo vina mgogoro ambao uko mahakamani. Sasa uchunguzi tuliofanya ni kama ifuatavyo. Baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa watumishi dhidi ya Bi Kulthum Ahmed Mansur mtuhumiwa, uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU pamoja na mambo mengine uliweza kubaini mambo yafuatayo. Moja, viwanja vilivyoahidiwa kuuzwa vilikuwa zaidi ya viwanja 300. Fedha zilizokwisha kupatikana ambazo zililipwa kwa Bi Kulthum Mansur kutokana na watumishi kulipia viwanja hivyo ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400. Mtuhumiwa alijipatia fedha nyingine zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo alilipwa na watumishi kama gharama kwa ajili ya kulipia hati na nyaraka zingine za umiliki. Kwa hiyo unaweza ukaona ile 1.4 billion, bilioni 1 na laki 4 na hii milioni 200 zingine ukijumlisha unapata bilioni 1 na laki na milioni 600. Uchunguzi ulibaini kwamba fedha hizo hazikuwahi kuwasilishwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa ajili ya maandalizi ya hati wala tozo mbalimbali za ardhi. Viwanja vilivyokuwa vikizungumziwa kama vinauzwa havikuwa vya Kulthum Ahmed Mansur na kwamba hakuwa na umiliki wowote wa viwanja hivyo. Sita, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi imethibitisha kuwa Kulthum Ahmed Mansur si mmiliki halali wa viwanja hivyo vilivyokuwa katika mazungumzo au mapatano ya kuuzwa. Na mwisho, nyaraka alizokuwa akidai kuwa Zinahalalisha umiliki wake katika ardhi hiyo zote zilikuwa ni za kugushi. Hatua zilizochukuliwa baada ya uchunguzi. TAKUKURU ilimsimamisha kazi rasmi Bi Kulthum Ahmed Mansur tangu mwezi Machi tarehe 8, 2018. Na pili, TAKUKURU inatarajia kumfikisha, actually sasa hivi anaelekea mahakamani kwa makosa ya kugushi, kujipatia fedha kwa ajili ya udanganyifu na pia utakatishaji wa fedha.
Amesema kashfa hiyo iliibuliwa tangu Balozi Mlowola alipokuwa mkurugenzi wa taasisi hiyo, lakini hadi sasa kuna hatua zozote zilizochukuliwa. Ili kufahamu kilichojiri zaidi, endelea kutufuatilia na kusubscribe ili kupata taarifa kadha wa kadha. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.